Nafasi hii nimpe adhimu kabisa rais wetu wa Bi'tha Sheikh Abdallah, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa tunakuomba uje hapa mbele uzungumze na viongozi wetu na wadau wetu na mahujaji watarajiwa na waliopata kuhiji na vijana wenye hamasa ya kulitaka hili jambo. Nafasi ni yako, zungumza unachokiona kinafaa katika kongamano hili, lakini pia utufungulie hafla yetu hii tupate kuendelea. Karibu sana Sheikh Abdallah Talib. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti wa Tanzania Hajj Federation, viongozi mbalimbali wa kidini, wa taasisi za hija na waalikwa wote, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika jambo hili la khairi, jambo la kuhamasisha kuhusiana na ibada ya hija. Sote tunafahamu nafasi ya hija katika Uislamu. Hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yakiulizwa, ambayo yamekuwa mara nyingi hatuna jawabu. Alhamdulillah, Waislamu tuko wengi. Alhamdulillah, swala misikiti inajaa. Alhamdulillah, wapo wengi ambao zaka wanatoa na sadaka mbalimbali. Alhamdulillah, saumu wengi wetu wamejifunza au wameanza kufunga wakati hata hawajafikia umri wa kulazimika kufunga. Lakini bado suala la hija limekuwa ni gumu kwa watu walio wengi, kama kwamba watu wengi wanaona hija labda uwe na pesa ambazo hazina kazi, uwe na pesa ambazo hazina kazi. Lakini dhana ya uwezo sio pesa. Sitopenda kuingia huko kwa sababu wapo mashehe ambao wamewekewa upande huo waje watauzungumzia kwa kina. Lakini nitakachoweza kukizungumza kwa muda mfupi huu ni kwamba hija ni wajibu kwa Muislamu kama ulivyowajibu kwa swala na nguzo nyingine za Uislamu. Na pana watu wengi ambao uwezo wa kutekeleza ibada ya hija kwa istilahi ya dini au ya kisheria wanao. Nitatoa mfano mdogo. Moja katika majukumu yangu ya kazini kwangu ni masuala ya mirathi. Na kwa wakati tunaokwenda nao, mirathi midogo, mirathi mingi midogo, utaikuta pengine mtu anarithiwa milioni 40, ndio masikini. Lakini ilitokezea jambo ambalo kimsingi liliniumiza moyo, na yapo mengi, ni kwamba mtu kafariki, moja katika kitu alichokiacha ilikuwa ni kiwanja.
Na mashallah vijana wakasema haturithi kiwanja, kiwanja tunauza. Na kiwanja kikauzwa wastani wa milioni 200. Hapa ni pahala panataka tutanabahi sana. Kiwanja kinauzwa wastani wa milioni 200. Vijana nikawauliza, marehemu aliwahi kutekeleza ibada ya hija? Maana yake kama ana asset ya milioni 200, maana yake uwezo wa kwenda hija anao. Wakanambia alikuwa maskini huyu, alikuwa maskini. Sasa mnataka kurithi milioni 200, kuna na kibanda, kuna na nini, kuna na nini. Kwa nini msiende mkahiji mkamtoa mmoja miongoni mwenu akenda akamhijia? Milioni 15, 16 mtu atakwenda au hata mkape. Jawabu nililopewa, tupo matumbo mengi, tupo matumbo mengi. Swala lililopo, je, huyu mja mbele ya Mwenyezi Mungu hatokwenda kuulizwa kwamba hukutekeleza, kwa nini hukutekeleza ibada ya hija? Akenda akasema sikuwa na uwezo. Mashehe watakuja kutuambia, je, hakuwa na uwezo? Nguvu alikuwa nazo, aseti alikuwa nazo, lakini inawezekana taaluma haikufika. Na hili ni jambo la msingi sana. Tunaambiwa tufanye dawa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na katika aya iliyotangulia kusemwa, waadhin fi nnasi bil hajj, lingania, toa nidaa. Kwa hivyo swala inawezekana wazee wetu walipiga jitihada sana katika hija, katika mambo mengi, saumu, lakini swala la hija halikupewa ule upeo ambao unaostahiki. Na ndo hivyo kuna watu wengi bado wanahisi hija si amri kwao, na wengi wa utakaowaona wanaokwenda kuhiji utawakuta si watu ambao wana uwezo mkubwa. Kuna watu wanaweza wakapeleka watu, kuna watu wana uwezo wa kwenda hija lakini pengine hawajapata fursa, au wanazo fursa lakini hizi fursa hawazijui. Na hapo ndipo panapokuja umuhimu wa kuelimisha. Tukizungumza deni linakusudiwa nini? Natumai mmeambiwa Dr. Muhsin atakuja kuzungumza hapa, kwa hivyo najua hapo atazungumza sana. Kuna nchi za wenzetu zilikuwa kama sisi. Tanzania nafasi tunayopewa ni mahujaji 25,000 kwa kila mwaka. Lakini mwaka jana ndiyo tumevunja rekodi, tukenda 3,500. Asilimia ngapi hiyo? Robo asilimia hatujafika. Tuliwauliza wenzetu, kubwa walilotuambia kwamba hija inataka kuhamasishwa. Kuna nchi, kuna redio ya hija, kuna channel ya hija, kwamba saa 24 utakuta watu au kutakuta inazungumza habari ya hija tu, manufaa ya hija. Hija tunaambiwa inamfanya mtu awe tajiri. Ukenda kuhiji ni kwamba hutopungukiwa. Na haya yanathibiti, lakini yanataka watu waelimishwe. Kwa hivyo natumai kuwepo haya makongamano, lengo lake kubwa ni katika kuelimishana, na iwapo tutafanya kwa pamoja, natumai litakuwa lina athari zaidi na litafika mbele zaidi, kwa sababu taasisi inapofanya moja kwa moja moja moja, mara nyingi inakuwa haitumii, haifiki mbali sana. Lakini iwapo kwa BERTHA itafanya, TAHAFE itafanya na nyinginezo zitakuwa zinafanya, tukaambia maduati, tukaambia maimamu, wote wakawa wanashajisha watu, tunaamini kwamba baada ya muda mfupi kabisa Tutakuwa kama nchi za wenzetu. Mwaka jana nilikwenda Malaysia, nauliza, naambiwa ukiandikisha leo nafasi yako ni baada ya miaka 107. Nafasi yako ni baada ya miaka 107. Nikauliza kwa nini? Wakasema hapa mtoto akizaliwa leo, mamake au babake anaona fahari, kitu cha mwanzo mtoto wake anachomwekea investment ya mwanzo ni kumwekea ende ya kahiji. Kwa hivyo anachangia katika mfuko wa kwenda kuhiji. Hilo wenzetu wameshajiisha mpaka inakuwa hivyo. Kwenye wodi za wazazi pamoja na vile vikaratasi vya kuandikwa birth certificate, kuna na haji certificate. Nkauliza pale, miaka 107 watu, kwani life expectancy iko muda gani? Mtu anaishi miaka gani? Nikaambiwa, kwani nyie mnakwenda wengapi? Kaambia sie nafasi yetu 25,000 na mia ngapi, tunakwenda 300. Anasema kwa hivyo sie tunasubiri, tunakwenda 3,000. Kwa hivyo tunasubiri hizo msizozitumia sisi ndo tunaletewa, sisi tunazitumia. Nyinyi hamjajua umuhimu wa hija. Kwa hivyo na sisi tuna haja ya kushajiisha ili watu waweze kufahamu nini maana ya hija, nini dhima ya hija, na waweze wenyewe kushajihishana, familia kuwezeshana, na hata jamii kusaidiana, maeneo ya kazi wakaweza kusaidiana ili waweze kutekeleza ibada ya hija. Na hapo naamini baada ya muda mfupi kama walivyo wenzetu, na sisi tutamaliza ibada yote, tutamaliza kota yetu yote, na itakuwa kuna vitu vingi ambavyo vitarahisika. Kwa sababu hija kadiri mkiwa wengi kuna gharama nyingi zinapungua, na kadiri mkiwa wachache gharama nyingi zinaongezeka. Wajibu wangu niliopewa ni kufungua. Kwa hivyo baada ya kushukurani ya kualikwa, nitangaze rasmi kwamba kongamano hili tumelifungua rasmi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wanasema a'ti alqausa bariha, usimpe mtu afanye majaribio, anayestahiki mpe mshale atupe. Mengi tumeyasikia. Tukiendelea kutambulisha ndugu yangu pale nilimruka, subhanallah, Sheikh Uthman bin Zubair, katibu wa Juvikiba, jumuiya ya vijana BAKWATA, karibu sana, na katika watu waliowahi kufika mashaallah. Lakini wakati rais anazungumza, alikuja shekhe wetu mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni Hayatul Ulama Tanzania, Sheikh Abdallah Ndauga,